News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Habari zenu jamani. Kwanza kabisa niwashukuru, hilo ndio kubwa kuliko yote kwa kuitikia wito. Of course ilikuwa ni ghafla, lakini wote mmekuwa hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana sana waandishi wa habari wenzangu, kwa sababu na mimi nipo kwenye tasnia, kwa sababu bila nyinyi vitu haviwezi kwenda mbali. Lakini kabla sijasema nini ambacho kiko hapa, shukrani za pekee kabisa ziende kwa Mr. Majid Nsekela ambaye ni CEO wa CRDB kwa kuja kusupport jambo hili ambao mtajua kwa nini nimemuomba yeye aje. Nina sababu kubwa sana ya kumuomba yeye na nitaisema baada ya kureveal kitu ambacho kimetuleta siku hii ya leo. Lakini vile vile siko peke yangu, na hii leo sio siku yangu mimi, ni siku ya mtu ambaye yuko hapa anaitwa Russell Mutahaba ama wengi wanamuita Juju. Ni mtoto wangu, lakini leo amekuja na kitu ambacho ni special kidogo kwa ajili yake, lakini ni kwa ajili ya watu wote. Lakini vile vile nimshukuru kwa dhati mume wangu ambaye yuko hapa vile vile kusupport watoto wote wako hapa, lakini kuna JB Jacob Steven, kuna Asma Makau na kuna ndugu zangu wengine ambao wako hapa. Lengo ni moja tu, kwa ajili ya kusupport hiki ambacho nitakisema, lakini ningependa kukiongea baada ya ufunguzi rasmi, then itakuwa ni vizuri zaidi kuendelea na kuongea. Lakini vile vile namuona Amani Martins na watu wengine wote, shukran sana sana. So kwa dhati kabisa ningependa kumuomba mbele Russell ambaye ndio muhusika, lakini vile vile pole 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 kuna wale wahusika ambao wanadeal na kufungua hii kitu. Asante sana mheshimiwa, nitakuomba baada ya muda, lakini kilicholeta leo zaidi ni launch ya kitabu. Hiki ni kitabu ambacho kimeandikwa na mtoto wa miaka 8 ambaye ni huyu mbele, lakini sio kitabu cha hadithi, ni kitabu ambacho ni motivational, ni inspirational. Huyu ni mtoto wangu ambaye alikuja akawa na hii idea na nikaiona kama ina tija. Baada ya kuiona kiukweli nikasukumwa kuifanyia kazi, kwa sababu kuna watoto wengi ambao wana ndoto. Najua yeye sio mwandishi wa kwanza mtoto, kuna waandishi wengi ambao ni watoto, lakini tabu au kazi kubwa inakuja kwenye kuwa support au kuendeleza kile ambacho wanacho. Nikaamua kukiendeleza kwa namna kubwa. Ni kitabu ambacho kiukweli kimejaa vitu vingi ambavyo kwa lugha yake ya kitoto, lakini ameweza kuexpress na kuelezea ambacho mtu yote anaweza akasoma, japo ni special kwa ajili ya watoto. And I am so happy si launch tu kitabu, ila na launch mawazo yake na maarifa yake ambayo anayo na ambayo anaenda kushare na watoto wengine. Kwa hiyo hiko ndio kitu kikubwa ambacho kimetuleta siku hii ya leo, na waomba kipokee rasmi, na ni kitabu ambacho kiukweli kabisa nitashukuru watu wengi sana ambao waliweka support yao kwa namna moja ama nyingine, ikiwemo ASAS ambao walitusupport kwa namna kubwa sana baada ya kuona tu kwamba hili jambo ni zuri kwa mtoto, lakini vile vile ni zuri kwa jamii, kwa sababu litainua na kuamsha hata wamama, wazazi, walezi kuweza kufanyia kazi zile talanta ambazo watoto wao wanazo. Kwa hiyo vile vile kama kuna chochote ningependa na yeye vile vile aweze tu kuongea kitu chochote, and then nitamwomba Mr. Majid aweze kuongea on behalf of, kwa sababu yeye ndio.
Ruge Mutahaba.
Asanteni wote mmekuja kwenye launch ya kitabu changu. Nimeandika hii kitabu kwa sababu nilitaka watoto na wakubwa wajifundishe kama life lessons. Nimeandika kitabu kwa sababu it lasts longer than maybe a radio station or a TV show. Maybe a TV show can be there for one day and the other it's gone. I hope my book affects all kids and grown-ups really, really nicely. And I hope you all like it. Thank you to ASAS for supporting my book. And thank you to my mom for publishing and printing my book. Thank you to Japhet for preparing my book. And thank you to my teachers who teach me all these things so I could be here right now. And thank you to all of you for coming. And thank you to my dad for supporting me through this whole thing.
Kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni kitabu ambacho ameandika mwenyewe, na kilianza kama utani tu, kwa sababu alikuwa anasema labda yeye mwenyewe aseme hii ndoto ilikuwa ndani ya muda gani, au ulianza hii ndoto ukiwa na muda gani. You can tell them.
Niliandika chapter 1 nilipokuwa miaka 7. When I showed my mom, kaniambia niandike more, alafu I publish it and print it, and then nimeandika more. But then one day I lost the book that I was writing on, and then when I was not long ago, I was still this same age, 8 years. I found the book and I read more and I wrote more and more chapters. And then my mom helped me to print it, publish it, and everything.
Thank you.
Thank you.
Na okay, asanteni sana. Kama ambavyo mmemsikia, ni kitabu ambacho ameandika mwenyewe na from the beginning to the end, na ikanisukuma mimi kama mzazi, kwa sababu watu wengi wana talent na wana vitu vingi ambavyo wangependa kuvionyesha, lakini mara nyingine sisi wazazi tunakuwa tunavirudisha nyuma kwa namna moja ama nyingine, kutokana na either kuto pay attention kwenye vipaji vyao au kuvichukulia tu poa. Kwa hiyo kitu ambacho nimeamua kufanya mimi kama mama, mimi kama mzazi, ni kuamua kuifanyia kazi zaidi ndoto yake ili iweze kutimia, na naweza nikasema kwamba kama ambavyo tumeweza kufungua milango, basi huu mlango tuliofungua ukawe ni mlango wa heri na baraka na mafanikio kwake na kwa ndoto ambayo ameianzisha. Kiukweli, kwa dhati kabisa nimshukuru sana Majid, Mr. Majid kwa kuwepo hapa. Hii kwangu ina maana kubwa kwa sababu pamoja na kwamba ni kitabu, lakini ni watu ambao ni partners wangu kwa muda mrefu sana. Nazungumzia CRDB Malkia kupitia Malkia account ambao pia wameniwezesha kwa namna kubwa sana kufanya vitu vingi sana sana kupitia maisha mengine ya kawaida ambao unaweza kufanikisha malengo na vitu vingine vikaendelea. Kwa hiyo hata wao wana mchango, unaweza usiwe direct, lakini ni mchango mkubwa sana kwa mimi kuweza kufanikisha vitu vya watoto ambavyo naendelea kuvifanya. Kwa hiyo ningeomba Watanzania, ningeomba watu wote na nyinyi ambao mko hapa mkipokee kitabu hiki ambacho kinafahamika kwa jina la Change Your World, Badili Dunia Yako. Ni kitabu ambacho kiko kwenye lugha mbili kwa sababu ya kuangalia mazingira yetu. Kwa hiyo yeye aliandika kwa Kiingereza lakini kimetranslatiwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo utakipata kwa Kiingereza pamoja na Kiswahili.
Na kitabu changu mami kapost kidogo on Instagram, nafikiri watu wengine wameona. Watu walikuwa nauliza kama Nimeandika hii mwenyewe au mama kaniambia niandike. Mimi hapa kitabu changu chote nimeandika mimi mwenyewe, lakini kupublish na kuprint mami kanisaidia.
Kwa sasa hivi kitabu kinapatikana, ndio tumesambaza Tanzania nzima, lakini kwa senta ya kwanza ukienda kwenye maduka yote ya GSM Mall yote kitabu hiki utakipata. Lakini kuna baadhi ya maduka, ila kuna namba ambayo ukipiga kwa wale ambao wanataka direct order ipo, na kuna maelekezo ambayo nitayatoa pia, nitaendelea kuyatoa, na kuna tangazo ambalo mtaendelea kulisikia ambalo litatoa baadhi vingine vituo ambavyo vinaendelea, kwa sababu vituo vinaendelea vingine. Leo ndio tumezindua, lakini namba ya kupiga ambayo utapata kitabu hiki ni 0622 036 771 kwa wale ambao watahitaji kwa kuoda au kuwa mawakala na vitu vingine vyote. Kwa hiyo ni 0622 036 771. Ila kwa sasa kwa watu ambao wanataka rejareja, maduka yote ya GSM na kuna senta zetu nyingine ambazo nitazitangaza baada tu ya press hii.
Utunzi wa kitabu hiki unaweza ukawa unafungua njia kwa watoto wengine wenye vipaji kufikiria pia kutengeneza vitabu vyao. Unaweza ukatuambia changamoto ilikuwa ni nini katika mchakato wa kufikia mafanikio ya kitabu hiki?
Can I ask a question?
Changamoto kiukweli, kwa sababu idea hii alikuwa nayo muda mrefu, na kama alivyosema kuna chapter ambazo aliziandika, lakini alivyoniletea nilikuwa mwanzo kama nimeignore kiukweli, lakini alivyoileta nikaona kama kuna kitu, nikamwambia ninakupromise ukimaliza hizi nitakuprintia na nitakufanyia kitu ambacho ni kikubwa. Kwa hiyo alivyofanya akaleta, akaniimpress. So changamoto kubwa kiukweli hakuna ya hivyo, kwa sababu nilijikuta tu naenda haraka na mimi mwenyewe nikawa na ile hamu ya kufanya ili kitu kitoke katika muda ambao unatakiwa. Lakini changamoto kubwa kama kubwa ni mambo mengine yanatokea sehemu yoyote kwenye mambo mengine, lakini hakuna changamoto kubwa. Na nimshukuru sana mtu anaitwa Japhet Nyang'oro ambaye ametusaidia kwa namna kubwa, kwa sababu yeye ni mzoefu, anafanya vitabu, kwa alituonyesha njia wapi pa kupita, nini cha kufanya na vitu vingine, na tukaweza tukafanikisha.
Kama tumemsikia vizuri Jiji mwishoni amesema anamshukuru baba yake kwa sapoti, lakini hatujajua ni baba mlezi ama baba mzazi. Na kama alivyoeleza pia miaka 7 nyuma, akiwa na miaka 7 ndo alianza kuviandika. Baba yake alikuwa anafahamu hiyo idea, baba yake mzazi yani alikuwa amemuonesha, na labda baba yake kuna neno aliyokutia kwenye hilo, ama ni mama tu kama mama ndo alikuwa anafahamu.
Kiukweli hii idea imekuja baada babake hakuwepo, yani babake mzazi. Aliyekuwa anamshukuru hapa ni baba mlezi, kwa sababu na mimi pia namshukuru sana, kwa sababu mpaka mtoto pia apate utulivu wa kuweza kufanya kitu kikubwa kama hiki, ni kwamba anapata malezi mazuri, yuko kwenye sehemu ambayo ana uwezo wa kukaa na akafikiria. Kwa hiyo baba yake ambaye ni Shabani ameplay part kubwa sana kwenye hilo, na nisipomshukuru nitakuwa ni mtu wa ajabu sana. Na hata yeye ambaye amemshukuru ni huyo kwa kuplay part hiyo, kwa sababu ameweza kumlea vizuri, ameweza kumfanya mtoto awe na uwezo wa kufikiria na asiwe na mikingamo mingine yoyote. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana sana, na mimi namshukuru, hii ni special thanks kwako kwa kuwa pale kwa ajili ya watoto kiukweli.
Vipi Jiji hajawahi kusema labda anawish baba yake angeona au angeona ile yake?
Sijawahi kuongea naye hayo. Of course baba ni baba na kila kitu kina nini, lakini hatujawahi kuyaongelea wala kuyafikiria kwenye hiyo, kwa sababu concentration kubwa ilikuwa ni kwenye kitabu na ni kitu ambacho ndo alikuwa anakifikiria kwa wakati huo. So sijawahi kiukweli kusikia, lakini haina maana kwamba labda hafikiria au anafikiria, lakini ni maongezi ambayo labda hatukupata nafasi ya kuyajadili kwa wakati huu kuhusiana na kitabu. Yeah. Lakini ombi langu ni kuweza kupeleka zaidi hiki kitabu mbele, kwa sababu hakimsaidii yeye tu, lakini kinasaidia hata kuamsha ndoto za watoto wengine. Sio tu kumsaidia mtoto katika namna nyingine, ila mtoto akiona kitabu mwenzake amefanya hiki, hata yeye atatamani kufanya kingine na ataweza kutoa. Na bahati nzuri tutajikuta tunapata watoto wengi ambao wanafanya vitu vingi na vikubwa. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini nimshukuru sana kakaangu JB pale nimemuona, nimshukuru Da Asma, nimshukuru Aimal, Karim, Abdul, timu nzima, Sierra, mume wangu nakushukuru sana, lakini kwa pekee na kwa dhati kabisa Mr. Majid kutoka CRDB nakushukuru sana sana sana.
News, Gospel.
Exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.